A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Allah. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi. Shukrani zetu hazitoshi hata tukimshukuru vipi, lakini lazima tuwe minashakirin. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatupa mengi, anatufanyia mengi, lakini sisi wenyewe tu sijui vipi hatuzioni neema za Allah. Tunahangaika na dunia, tunakaa kufanya mambo yaliyokuwa sio na mambo ya Allah aliyotuamrisha hatutaki kuyafuata vile inavyotakikana. Mada yetu leo, ndugu wapenzi, tuko saa nyingine tunaabudu kitu tumekishikilia na sio sawa. Tunakuwa tunaingia kwenye kufru, tunaingia kwenye balaa, tunaingia kwenye dhambi, lakini hatujijui, tunasema ndio hivi maisha yalivyo. La, maisha yana sababu zake na Allah ana hadafu yake, ana lengo lake la kutuleta duniani. Sio tu tuje tufanye tunavyotaka, twende mwendo tunaotaka, la. Kwa hivyo tuko hapa duniani na dunia imejaa anasa mbalimbali, lakini nyingi ni za haramu, na siku hizi zinazidi kila siku, tunazidi kujifaragua na dunia, hususan sisi wanawake. Mwenyezi Mungu atuhidi, hatutaki bado kusikia. Sijui kuteremke nini mpaka tuweze kusikiliza na kufuata ya Allah. Tuna mtihani hapa sisi wa kufanya, na mtihani wetu ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuifikiria akhira yetu na janna. Tumeletwa kwa ajili ya janna. Allah Subhanahu wa Ta'ala katuweka duniani kwa muda maalum, na sote tunajua sio kama tutaishi hapa milele. Kwa hivyo uchukue raha yako, ufanye maasi, ujifarague, ufanye ubaya, ufanye dhulma, uone hautaondoka. Kila siku wewe ushapeleka watu wangapi kwenye familia yako? Tujiulize, wangapi washakwenda. Kwa hivyo dunia imejaa shahawati, imejaa balaa, imejaa maradhi, imejaa mitihani, lakini akhera kesho hakuna hivi vitu vyote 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 hivi, hakuna. Hakuna balaa, hakuna hasad, hakuna ubaya, hakuna hata kuswali wala kusoma wala nini. Kazi iko hapa duniani, haiko akhera. Akhera kesho ni malipo mazuri, ni malipo ambayo hata hatuwezi kuyafikiria uzuri wake, furaha ya kuendelea ya milele. Mwenyezi Mungu anatuambia leo tumeibadili hadafu ya Allah au lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa sisi tuwe watumwa wa Mwenyezi Mungu fi hadha dunia. Alituambia analeta khalifa, lakini fi nafsi alwaqt sisi ni watumwa kwake. Tunasikiliza amri, tunafuata tunayoambiwa, tunaacha tunaokatazwa. Hatuwezi kusema yale ayatakayo Mwenyezi Mungu si hatuyafanyi, la, lazima tuyafate na yale aliyotukataza tuyaache. Leo ukiichukua dunia ukaifanya ndiyo bendera yako unaikimbilia, maasi na shahawati na balaa na ubaya na dhulma na zote tunazijua, ukawa wewe umezishikilia, ndio waona kuwa wewe utafuzu, kuwa wewe utafurahi, kuwa wewe utapasi. Unajidanganya, unaiabudu dunia kwa vitu vilivyokuwa vina mwisho wake. Hautaki kumwabudu Mola wako aliokuwa hana mwanzo hana mwisho, hakuzaa hakuzaliwa, aliyekuumba kwa umbo zuri na akakupa neema nyingi ulizonazo. Hizo mbio zako unazokwenda, ungeweza kwenda mbio kama ilikuwa Allah hajakupa nguvu, hajakupa uhai, hajakupa hiyo miguu ambayo uenda nayo mbio? Lakini yote binadamu anayasahau. Kwa hivyo unaiabudu dunia. Dunia ndio sanamu mkubwa kwetu leo sisi binadamu. Tunawaangalia wale wanaoabudu masanamu ya kutengeneza, lakini sisi tunaiabudu dunia. Ukilala ukiamka unaifikiria dunia, mi nataka, mi sitaki kukosa, mi napenda hichi, nataka hichi, ambayo akhera kuna vingi vimeandaliwa.
Na vyote vya kukupeleka peponi havitaki pesa, havitaki chochote, havitaki hata taabu. Lakini vya kukufanya uipende hii dunia unayoendea mbio, vyote ni vya haramu. Vyote vinataka pesa, vyote vinataka nguvu yako na wakati wako. Kwa hivyo tunaiabudu, tumebadilisha mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile swichi tumeipeleka juu chini, tumewasha swichi ya dunia, dunia itung'arie, lakini haing'ari dunia. Dunia mataa, dunia starehe za uongo, kujifaharisha na kujionyesha. Kwa hivyo tunakuwa watumwa wa dunia sisi, sio watumwa wa Allah. Dunia inakuwa ni bosi wetu, dunia ndo anakuwa mkubwa wetu, dunia ndo anatuendesha mbio kwa vibaya, na sheitani na yeye yumo anatufukuza na dunia, tukaifanya dunia ndiye bosi na sisi ni watumwa tunafuata. Vipi utafurahi? Vipi utapata maendeleo? Vipi utatulizana? Vipi utatosheka? Dunia haikutoshi. Ukipata hichi kesho utataka kile, na haswa vikiwa vya haramu ndio vitakuwa ni vingi unaviona. Umepata kimoja, sema kimoja hakinitoshi. Lakini wallahi ukikaa ukamfikiria Mwenyezi Mungu namna alivyokuumba na alivyokutengezea dunia, na amri zake ni nyepesi, hazina taklifu. Anasema mimi simkalifishi mja wangu, kila mmoja nampa kiasi anachoweza kubeba. Ukafanya mazuri yako ulioamrishwa, unakuwa wewe ndo tajiri, unakuwa wewe ndiye bosi, unakuwa wewe unapata kinaa ya nafsi na unapata mapenzi ya Allah. Unaishi kwenye hii dunia, unaweza kufanya unachotaka, lakini uhakikishe vinamfurahisha Allah. Allah yuko radhi, sio ufanye tu unavyotaka wewe, la. Allah Subhanahu wa Ta'ala amevifunga, amevionyesha, amedhihirisha vitu vinne na akaviweka kando vitu vinne kwa siri. Amedhihirisha mambo manne na akayaficha mambo manne. La kwanza, kadhihirisha maumbile ya maumbaji yake. Kila alichokiumba akakiweka duniani tunakiona. Kaniumba mimi na wewe binadamu tunaonekana. Kaumba wanyama tunawaona, miti tunaiona, ardhi tunaiona, samaa tunaiona, milima na bahari tunaiona. Kila alichokiumba Allah Subhanahu wa Ta'ala akakiweka duniani tunakiona kwa macho haya mawili. Lakini kaficha nini? Kaficha, kaeka siri nafsi yake, hatuwezi kumuona. Twajua Allah yupo, tuamini yupo, na lazima tuamini yupo, maana vyote vinaendeshwa na nani? Kwa hivyo yeye mwenyewe hakujidhihirisha kwetu, lakini tunamjua kama Allah yupo. Na yule anayekataa kumwabudu Allah anakataa tu, lakini anajua Allah yupo na nguvu zote ziko kwake. Halafu cha pili, kadhihirisha miili yetu. Tunaiona miili yetu, miili ya wanyama, miili ambayo hatuioni na watu viumbe hatuvioni ni majini na malaika, na miili yao hatuioni. Lakini kama huyo shetani anatuona sisi, sisi hatumuoni, malaika wanatuona sisi hatuwaoni. Lakini akaificha nafsi. Nafsi iko ndani yako, lakini unajua kama unayo nafsi, lakini huioni na wala hautaiona. Allah kaificha nafsi ndani yako wewe, na hiyo nafsi ndio hiyo sasa inataka kuchukuliwa utaratibu mzuri. Uichunge nafsi yako, uisafishe nafsi yako, uilee nafsi yako kuliko unavyomlea yule mtoto wako unayemuona hapo, ukamwogesha, ukamlisha, ukamvisha, kuliko unavyoona mali yako unavyoibakhilia, unavyoitoa, kuliko unavyoona nyumba yako na gari yako na watu wako. Nafsi yako huioni, lakini unajua. Nani atasema hana nafsi leo? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kaificha nafsi ndani yetu sisi, kadhihirisha miili tu. Alokuwa na miguu unamuona, alokuwa hana miguu pia unamuona. Halafu kaidhihirisha dunia kwetu, tunaiona hii dunia tunaiona, na kila ukisafiri utaona mahala kwingi, lakini akaificha akhera. Akhera tutakwenda kuiona na tuamini iko akhera, na imeumbwa akhera kama ilivyoumbwa dunia. Kwa hivyo hatuioni akhera, lakini tunajua ipo akhera na tunajua tutakwenda, ndio mwisho wetu na ndio maisha ya milele huko. Kwa hivyo, na cha nne, akadhihirisha uwepo wa vitu vyote na faida zake na mambo yake.
na uzuri wake na jazaa zake, lakini akaficha jazaa za amali zetu. Unasali lakini hujui swala yako imepokelewa wala la. Unafunga hujui, unafanya yote ya kheri lakini hujui wewe amali zako huzioni, wala hujui jazaa gani umepewa, wala hujui pia kama zimekataliwa, pia huna habari. Kaficha haya mambo, ni siri yake mwenyewe. Lakini kesho akhera tukenda, tutakwenda ona amali zetu. Firauni alisema nini? Firauni aliwaambia, kwani mie sio kingi wenu, sio mfalme wenu? Kisha mwisho akasema, ana rabbukumul ala, mimi Mungu wenu mkubwa. Na hii mito inapita, hii ndio janna, hii ndio pepo. Hamuoni kama mito ya maji inapita inazunguka? Kufuru aloifanya Firauni, akaibeba dunia juu ya kichwa chake, lakini mwisho wake ulikuwa vipi? Hala aliugua akakaa kitandani miaka? La. Hala alipigwa na mtu? La. Hal Nabii Musa alayhi salam alimpiga na gongo lake au na mkono wake? Hapana. Lakini Mwenyezi Mungu alimshika kwa dakika moja ni nyingi, akamgharakisha yeye na wale watu wake. Kwa hivyo wewe ukiamin kuwa umeletwa hapa duniani kufanya ibada ambazo ni amri za Allah na kesho ndio utapata jaza yako, basi umeamin alghaib. Maanake huo hujui utalipwa nini. Allah anasema la ta'lamu nafsu ma ukhfiya lahum min qurrati ayunin jazaan bima kanu ya'malun. Lakini wale waliokuwa sio waumini wala hawaamini, wanafanya wanavyotaka, wanaona tu kwa macho yao haya, wanaiona dunia wakaipenda, wakaihangaikia, wakaiendea mbio, lakini hawajafikiria wala hawatofikiria yaliyokuwa yamefichika na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuko hapa kujaribiwa, kama alivyotuambia Allah, tawajaribu kwenye vitu vingi tu. So una believe, kwa hivyo una believe kuwa wewe unaamini kuwa wewe umekuja hapa kwa ajili ya matesti, mtihani. Uko madrasa, uko shule. Shule uliingia ukifanya mitihani mingi, ulipasi, mengine ulifeli. Shule ulikuwa mara nyingine unakimbia huendi, lakini dunia huwezi kuikimbia. Utaikimbia wapi dunia? Dunia huko unaishi, ni ama ufanye ya sawa au ufanye yaliyokuwa sio sawa. Kila unachokiona duniani ni mtihani kwako. Ukiona mazuri ni mtihani, ukiona mabaya ni mtihani. Ikiwa wewe mwenyewe maisha yako mazuri ni mtihani, maisha yako mabaya ni mtihani. Kuumwa ni mtihani, afya ni mtihani. Kwa hivyo vipi imani yako itakuwa vipi? Na asasi ya imani, kuwa imani iwe madhubuti, ni kuamini yale ulioamrishwa na Allah, maamrisho yake. Hiyo ndio imani. Imani sio kuswali alafu ukafanya unavyotaka. Imani sio tu unavaa vizuri lakini hufuati amri za Allah. Imani ya kweli, msingi wake mkubwa wa imani ni kufuata amri za Allah na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio imani yako itakavyokuwa. Maana mitume yote waliokuja mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam waliletwa kuzidisha imani ndani ya nyoyo za watu. Ilikuwa ni imani hakuna, hawamwabudu Mwenyezi Mungu, hawamwamini Mwenyezi Mungu, wala hawaamini kufa wala chochote. Walikuwa na ushirikina, walikuwa na dhulma, walikuwa na mabalaa, kulikuwa na kila aina ya mambo. Wote manabii walikuja na tauhid. Tauhid ni kukubali kuwa Allah yuko peke yake na amri zake zifuatwe. Ilikuwa ni kuja kusafisha nyoyo za watu, sio kusafisha majumba yao wala maisha yao. Ilikuwa ni kubadili yale waliokuwa wakiabudu wasiabudu, wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa sio kuwafanya wafanye mambo mengine ambayo wewe huyajui. Kwa hivyo walikuja wote kuzidisha imani ndani ya nyoyo. Ikijaa imani ndani ya nafsi zetu ya kweli ya vizuri, basi dunia utaiona haina thamani. Utaishi duniani kwa sababu ni njia ya kwenda akhera. Huwezi kufika we akhera kama hujapita duniani. Utapita japo siku chache, japo siku mbili, japo vyovyote alivyokujalia Allah. Kwa hivyo ni kuamini kuwa anayosema Allah ndo yale mimi niyafuate, sio yale ninayoyaona, Sio yale ninayoyataka mimi, sio yale ninayoambiwa na watu. Mtu akikwambia kitu, rudi kwenye kitabu cha Allah. Allah kakwambia, kakuamrisha. Umepewa akili, umepewa nafsi, na vyote vimehifadhiwa mahala pazuri, huvioni. Hivi ni katika vitu Allah kavificha, lakini wajua unayo akili na wajua unayo nafsi, ili nini uvitumie kufikiria, halafu ufanye yaliyokuwa mazuri. Na kila unachoona duniani ni neema ya Allah. Kwa hivyo ukitizama, mkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona miti, ukiona wanyama, ukiona milima, ukiona bahari, hata vile vilivyoumbwa na binadamu, mameli, magari, manini, Allah aliwapa akili ya kufanya hivyo vitu. Hakufanya kwa kuwa wao ndio mahodari, a. Kwa hivyo kila unachokitizama duniani mkumbuke Mola wako. Yeye ndiye muumbaji, na hizo ni neema amezijaza kwa sababu yangu mimi na wewe. Imani ni nuru uliopewa wewe binadamu, na ilikuja nuru hii kuwatoa watu kwenye kiza. Maana imani ilivyojaa, wote walitoka kwenye kiza cha ushirikina na dhulma, wakaingia kwenye Uislamu. Uislamu umeharamisha dhulma, umeharamisha ushirikina, umeharamisha kufanyiana mabaya. Kwa hivyo walikuwa kwenye kiza, Uislamu ukaja, imani yao ikawa ni nuru, wakauona kweli ukweli wa maisha ya duniani. Unaona kwa nuru hiyo ya Allah alivyoviumba vyote, alivyokuumbia wewe na alivyoviumba vilivyokuzingira. Na hii nuru inaingia ndani ya nafsi yako, halafu unaona yote yale ambayo ulikuwa hujayaona mazuri ya dunia. Kisha unaiona hii dunia kuwa ni skuli, ni shule, una mitihani utafanya, na lazima upasi mitihani hiyo. Sio tu kufanya, ukifeli unasukumwa mbele, hakuna. Ukipasi umepasi, ukifeli umefeli. Unaona kila kitu kwa macho yaliyoko ndani ya nafsi yako na akili yako, na ukawa mwenye kushukuru. Ushukuru na useme alhamdulillah, mimi nina vingi. Huyu utakuwa si mwenye kulalamika, mimi ninavyo vingi ambavyo mwingine hana. Utafurahi, utatosheka, utakinai, utakuwa abdan shakura, mwenye kushukuru saa yote. Huyu yule mwenye kulalamika na kulia misina misina, au yule mwenye kupapia dunia kwa vibaya. Leo wanawake wanajiuza kwenye media wallahi, na ni Waislamu. Leo wanawake ndo wanajitangaza wa Kiislamu kwenye kila aina za biashara na kila aina ya starehe. Wakati wa ujahilia mwanamke alikuwa si chochote, bali ni chombo cha starehe. Wanaume wakimtumia mwanamke kwa starehe zao, kisha huyo wanamuadhib. Uislamu ukaja ukamnyanyua huyu mwanamke, ukampa heshima yake na daraja yake, akaheshimiwa, ikawa lazima aolewe. Hawezi mtu tu kuchukua mwanamke akakaa naye hivi, lazima amuoe na amchunge, amtizame, amsaidie, awe mama wa watoto wake, alee watoto wake. Mwanamke akapata heshima. Lakini leo mwanamke mwenyewe kajivuavua nguo zote na hata haya hana, heshima hana, hajijui yeye ni binadamu wala ni mnyama. Anajitangaza kwenye media kila siku, uzuri wake anautangaza. Hukupewa uzuri kuutangaza duniani. Usitukuze sana dunia kwa mambo ambayo sio ya sawa. Hujaambiwa usiishi duniani, ishi, lakini ujue vipi kuishi duniani. Nasema hatuwezi kufika akhera kama hatujaishi duniani, lakini angalia ni yapi unayoyafanya yanamrithi nani. Usisahau akhera yako kwa kuipenda sana dunia, maana dunia imekuwa sanamu, watu wanaabudu, wanaiabudu dunia. Kila wakiamka wao wanafikiria ya dunia tu, kupapia hichi na kupapia kile na kumnyafura yule na kumpokonya yule. Mitume yote nasema ililetwa kusafisha nyoyo za watu, sio nyumba zao wala maisha yao. Hawakuwasafishia nyumba wala hawakuambia oga, lakini walisafisha nyoyo kwa kuwapa maneno mazuri ya Allah, Waliofuata wakafuata wakapata uongofu mzuri, waliokataa wakakataa, waliodidimizwa kwenye ardhi wakadidimizwa, walioletewa tufani wakaletewa, walioletewa upepo mkali ukawatokomeza waliletewa. Kina Firaun waliozamishwa ndani ya maji wakazamishwa, kwa sababu walikataa uongofu, nyoyo zao zilikuwa bado hazitaki. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tukiswali tuelekee kibla, lakini kibla kubwa ni kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala hata wakati ambao wewe hauswali. Kibla chako ni Allah. Uliza, mimi ninayoyafanya yanamridhi Allah, Allah yuko radhi na mimi, Allah atanipa neema zake, mimi nitakuwa minashakirin. Kwa hivyo kibla kikubwa sio tu wakati wa swala unamkumbuka Allah unaiacha dunia kwa dakika 5, lakini ni kumlekea Allah masaa yote unayoishi. Allah atakuongoza kwenye mwangaza ulioko duniani na utakufuata mwangaza huo na nuru hiyo mpaka kaburini mwako, ambalo kaburi ni shimo giza, halina chochote isipokuwa mimi na wewe tujenge huko. Utakwenda kuingia ndani ya kaburi lako limejaa nuru, limejaa kila kheri. Mwenyezi Mungu atujalie. Kwa hivyo leo tunaona vipi watu wanafanya zaidi, wanaitumikia dunia, wanataka manyumba, magari. Hakuna ubaya, lakini nyumba yako ya Kiislamu, sharia ndani ya hiyo nyumba za Kiislamu, maisha yenu ya Kiislamu, au ni nyumba tu wanaishi Waislamu lakini nyumba sio ya Kiislamu? Mwenyezi Mungu anatuona, haya majumba yanatustiri. Tungekuwa twaishi uwanjani, kila mmoja angemuona mwenzake mambo anayoyafanya, lakini Allah akataka tustirike, japo nyumba iwe ya makuti ya mabati, lakini uko ndani hakuna anayejua habari zako mpaka wewe mwenyewe uzieleze. Leo watu wanatangaza maisha yao na mambo yao paruanja uwanjani kwenye media. Media ni uwanja mkubwa uliojaa maasi, lakini humo humo kwenye media kuna watu wanatangaza mambo ya kheri, lakini illa man rahima rabbi, atakayewatafuta na akawasikiliza. Wanawatafuta wale wanaowarusha roho, hawataki wale wanaoziweka roho chini zikatulia na zikafurahi. Media ina mambo mengi, lakini ni mimi na wewe tutachagua ni yapi yanayotushughulisha, ni yapi tutayafanya. Kwa hivyo leo nafsi ndio sanamu mkubwa tunayemwabudu. Tuaibudu nafsi. Ukamsikia mtu, nafsi yangu inataka, nafsi yangu inapenda. Inataka nini? Inapenda nini? Lazima ujue. Huwezi kujipeleka tu hivi kama mzigo wa kuni, la. Alafu unajua kujifaharisha, mimi mimi, kwa hiyo nafsi yako unanijua mimi, utakuonyesha mimi, utamwonyesha nini? Hii ana ana ni ya shetani, ana khairun minhu. Alimwambia Mwenyezi Mungu kuwa mimi bora umeniumba na moto, leo nimsujudie ulimuumba na mchanga na udongo. Kwa hivyo na wewe utakuwa ni rafiki na ndugu wa sheitani. Hatuko kinyume na dunia wala hatupingi dunia. Ishi vizuri unavyoweza alivyokujalia Allah, lakini hakikisha vitu vyote vya halali, nyumba yako ya halali, gari lako la halali, chakula mnakula cha halali, maisha mnayoishi. Mababa, tizameni mabanati wenu na wake zenu na ndugu zenu, wanawake wanafanya nini, wanavaa nini, wanakwenda wapi? Maana nyinyi ndio masuhulia. Baba ni masuhulia kwa watoto wake wa kike na mke wake na hata ndugu zake wa kike. Kwa hivyo lazima muchunge, au mtakwenda ulizwa jawabu mnazo. Usiifanye dunia ni kitu muhimu sana mpaka ikakusahaulisha akhera yako. Wengi leo wako hapa kutimiza starehe zao, shahawati zao na kufurahi, wanajifaragua na dunia. Dunia ni njia ya kwenda akhera, lakini tizama, kuna barabara mbili, anasema Allah, hii barabara ya peponi na hii ya motoni. Kuna magrupu mawili, farik fil janna wa farik fis sa'ir. Sasa wewe unachukua barabara gani? Wewe unachukua njia gani mpaka ufike huko akhera? Maana sote tunaelekea huko huko. Leo duniani kila mmoja anasafiri upande wake, anakaa hoteli ya aina yake.
Lakini kaburi sote ni namna moja. Tukiondoka kwenye nyumba zetu hizi tutalala kwenye kaburi. Kaburi langu na lako saizi moja, shakil moja. Hakuna kaburi lenye ghorofa mbili wala tatu wala wenye rumu ndani, majiko, sitting room, hakuna. Hakuna kaburi lenye wafanyikazi ndani, hamna. Duniani tunaishi kila mmoja kwa namna yake, lakini kaburi letu ambayo ndio nyumba ya kwanza sote liko same same, wahindi wakwambia sawa sawa. Na kesho akhera tutafufuliwa sote kwa dakika moja. Tulikufa mbali mbali, wako wengi waliotutangulia tangu Nabii Adam alayhi salam, lakini siku ya kufufuliwa, baragumu likipigwa, sote tutaamka kutoka usingizi wetu na tutasimama wima. Hakuna atakayefufuliwa huyu mwanzo, yule mwisho, yule kati. Na sote tunakimbia kiwanja cha mahakama ya Rahman. Tuko uchi, viatu hatuna, nguo hatuna, lakini nani atamtizama nani? Faza itakaokuwa hiyo siku, wanaume wako uchi, hawajafanyiwa hata sunna. Bibi Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa vipi ya Rasulullah, watu wataonana, watatizamana? Akaambia, nani kwenye maukafu kama hiyo, kwa dakika kama hiyo, ana time ya kumtizama mwenzake? Leo duniani tunatizamana, tunasemana, lakini hiyo siku la, tulikufa mbali mbali, miji mbali mbali, siku mbali mbali, miaka mbali mbali, lakini sote tutainuka pamoja na tutakwenda kiwanja cha Rahman. Hukumu siku hiyo itafanywa hapo hapo ya kila mmoja, hakuna mapendeleo. Kwa hivyo kama uliifanya dunia yako ndiyo maskani yako hiyo siku na hukutanguliza vizuri, utakula huu, utapata hasara. Kwa hivyo ndugu wapenzi, tunaishi kwenye dunia, lakini tusifanye dunia ndio sanamu letu la kuliabudu. La, duniani tunaishi kwa ajili tutengeneze akhira yetu, kwa ajili tujenge kaburi letu na pepo yetu, tutengeze tupate pepo daraja ya kwanza Alfirdaus, insha Allah ya Rabbi. Yote hayo yanataka kutayarishwa, ndugu mpenzi. Tunasikia sana, lakini tuyafanyie kazi tunaoyasikiliza. Walhamdulillahi rabbil alamin.